Mkuu mwandamizi wa IEBC katika kaunti ya Kilifi, Aisha Akinyi Abubakar, ameaga dunia mapema leo. Hii ni baada ya kuvamiwa na wanaume wawili na kudungwa kwa kisu kichwani na kumwacha katika hali mahututi takriban saa 9 alfajiri nyumbani kwake katika kaunti ya Mombasa. Mwanahabari wetu Quinto Wafula na kina cha taarifa hii.
Huku taifa likisubiri kuundwa kwa tume ya IEBC, imekuwa pigo kwa jamaa na familia ya meneja mtendaji wa tume hiyo ya kaunti ya Kilifi, hapa wakiwa wamefika katika hospitali ya Premier eneo la Nyali alipofikishwa mwenda zake, ila akaaga dunia muda mfupi tu baada ya kufikishwa hapa.
It's vile inaonekana these guys just wanted kumaliza mamangu, which they have achieved. So mimi sina cha kusema cha ziada.
Majambazi wawili waliripotiwa kuvamia boma lake katika eneo la Utange Mkunguni, eneo bunge la Kisauni, na kumwacha na majeraha makubwa pamoja na mwanake mwenye umri wa miaka 18 ambaye hata baada ya kuumizwa alifanya jitihada na kumpeleka mamake hospitalini baada ya tukio hilo la unyama.
Na kijana wake mmoja mdogo wa huyu kijana wangu Abubakar ambaye yuko sasa afadhali kidogo, yuko katika hospitali moja fulani anatibiwa na tunamwombea Mungu anapata nafuu.
Wezi hao waliripotiwa kuiba vifaa vya nyumba ikiwemo simu ya marehemu, runinga na vifaa vingine kisha kutoroka.
Wamechukua TV na kuna mkoba wa IEBC wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani, wakawacha ile mkoba pale chini, hawakuchukua tena kitu kingine zaidi.
Viongozi wa kisiasa wa eneo hilo wamelaani vikali mauaji hayo, huku sasa wakitaka uchunguzi kuharakishwa.
Vitengo vyote vya usalama, DCI, polisi wa kawaida, intelligence waingie pale ndani ili kusudi lazima ili jambo tumalize, kwa sababu bila kumaliza hii inaweza kuwa ikatuletea athari kubwa baadaye.
Wamejihami na silaha kwenda kutekeleza unyama kama huu kwa karne hii ya sasa Mombasa ni jambo la kusikitisha sana.
Katika ripoti kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Peter Kimani ameomboleza na familia huku akiahidi kuwa uchunguzi wa kina umeanzishwa. Nikimnukuu, "Hatuwezi kufichua mengi kwa sasa kwa sababu familia inaomboleza, lakini tutatoa ripoti ya kina baadaye tutakapokamilisha uchunguzi na kukubaliana na familia. Wakati huu tutaimarisha doria za usalama kama vile kipimo cha kuzuia visa kama hivi." Quinto Wafula, TV47, Mombasa.
Asante sana Quinto Wafula. Sasa tuza